Mpendwa mtazamaji wa AC Company TV popote ulimwenguni ulipo, na kukaribisha tena kufuata nakala yetu kwa jioni ya leo, ambapo leo ni tariki 5 za mwezi wa 7 2020, ambapo kabisa mimi ni Doris Alfai na kuletea nakala ya leo. Hapa tunapatikana Kasenga, maeneo ya Institut Adija, ambapo kabisa shirika ili aiza association ite hivyo la Mama Kilo hapo Australia na pia Mama Kilo hapa Uvira wamenufaika msaada huu wa kuletea wahanga wa janga la maji waliotokea hapo tariki 17 mwezi wa 4. Ni kuite kwamba sogea nasi ili upate mengi zaidi kutokana tu AC Company TV.
Baba amjambo, Mama Jili, Papa Roger, karibu tena hapa kwetu. Hapa tunapatikana kwenye kituo ya wa sinistre inaitwa Adija. Hapa tunakusanyika kwa kutoa hii mchango kidogo yenye iko hapa. Ni mchango ambayo tulipewa. Mkiangalia huku mbele wanaandika ni msaada kutoka kwa wamama Mama Kilo Association of Queensland, Australia. Hao wamama wanaishi Australia. Alafu wakati walisikia hii mafuriko, wale wamama walijikusanya kwa upendo, wakatumana hii mchango, wakajitia pamoja, na mwenye atawafafanulia mzuri juu ya hiyo mchango ni Mama Kilo mwenye anapatikana hapa Uvira, ndio atawafasiria mzuri.
Gisi mnatuona hapa sheni ba Mama Kilo, tuko ba representante ya ba Mama Kilo benzetu benye beko Australia. Banamuke benzetu benye beko Australia banaishi mu region ya Queensland kule Australia. Ni ba mama ba huku Kongo. Balisikia kama watu wamapata mafuriko mengi hapa Uvira, bakajikutana nabo, bakaona huzuni, bakajikuta bachangi kidogo kidogo kwa kuleta pole, kupongeza wenzetu walipatikana na hii mafuriko yenye kwa hapa Uvira. Na kwa ile kidogo yabo yenye balisema tufikishe kwanza message ya pole. Mnapokea pole yabo? Mnapokea pole yabo? Ba mama kama bana mama ni mama mwenye anakuwa na huruma kila wakati. Akisikia mama, baba, mtoto, familia inapata mafuriko saa ile balionaka, mwebo kuko mwenye balilia. Na mwile kidogo kidogo ya kukipeto bakaona basaidie hapa. Hapa tuko na yola 28, haitapata watu yote. Itakuwa kubale benye bazee sana. Iko na kategori benye batapata hii. Mbo kuko na tije mwa ya sabuni batu yote batapata. Kumizigo yetu kuko na kilo 3 ya maharagi, tuko na kilo 3 ya mchele, tuko na kilo 3 ya bunga, tuko na kilo 1 ya chumvi, tuko na mustikere moya. Ile njo bamama balisema tubapatie hayo. Munaipokea na furaha. Tunafurahi sana.
Japo magumu najitahidi sana kuukaza mwendo, e Baba nifike kwako ili unipumuzishe. Japo magumu najitahidi sana kuukaza mwendo, e Baba nifike kwako ili unipumuzishe. Dunia hii ya shida, magumu na vilio, Bwana unipe ushindi, bila wewe sitaweza, shetani aniwinda. Nivushe ngambo ya bahari, dunia hii ya shida, magumu na vilio, Bwana unipe ushindi, Sitaweza shetani aniwinda, nivushe ngambo ya bahari. Nifikapo nitaimba haleluya, umestahili Bwana. Shida vifo na vilio havitasikika tena, ni salama milele, salama, ni salama milele, salama, ni salama milele. Nifikapo nitaimba
Na baada tu ya kwamba nitakujuza kwamba hapa tuna vitu mbalimbali, vifaa mbalimbali ikiwemo kuna nguo za vitenge kuna maharagwe pia kama vile chakula, kuna sabuni, unga, mchele, chumvi na pia kuna machandarua kwa lugha nyingine mostike.
Mimi ni Sungura Mauridi Adrien, niko sinistre, nilitoka Mwaveni Kabare na niko musite ya Fondation Bitakwira Mulongwe.
Asante mzee, labda niulize tu swali moja, vipi maisha yakoje hapo kwenye Fondation Bitakwira?
Unajua mtu akiwa sinistre maisha inakwenda kuharibika kabisa. Ile maisha ya zamani ambayo ilikuwa inatumika na gisi tuko mu confinement, vraiment maisha inaharibika kabisa, tunategemea misaada kidogo kidogo ndio tunakula.
Leo una familia ya watu wangapi?
Mimi nina familia ya watu 7.
Sasa vipi unaishije hapo kwenye senta hiyo na wakati labda kazi hamna?
Bo, tunaishi kwa hali ngumu. Ni misaada kama hii ya mama Kilo akitupatia tunakula, na yenye tunaweza muomba tu asichoke, ajue kama sisi tuko wasinistre na tunaendelea na tunahitaji misaada yao kwa ajili ya kula kwa sababu hatuna kazi.
Umenufaika saa hizi vikwembe, kitenge kimoja, chumvi, sabuni na chandarua pia na maharagwe na mchele. Kipi ambacho kiko moyoni mwako kulingana na mambo haya ambayo umeyapata kwao?
Asante sana, kwa sababu mtu ambaye anapatikana ndani ya site hata anaweza kula namna gani kabla hajapata nafasi ya kukaa vizuri, hawezi kurizika. Ijapokuwa hii chakula tunapata kwa misaada, vikwembe tunapata, tungehitaji sasa hata msaada wa mahali ambapo tunaweza kupatikana.
Lakini kipi ambacho unaweza kuambia labda hawa mama Kilo ambao waishi huko Australia, maeneo ambayo wanaita ni Queensland, pia kwa kupitia tu kiongozi wao Odete, Mama Kilo Angelique, unaweza kumwambia nini kupitia msaada huu ambao amekutupia leo?
Kile ambacho naweza kumwambia asichoke. Hiyo ni kwanza, asichoke kutenda mema kwa sababu atalipwa kwa wakati asipozimia roho. Hiyo ni Biblia. Na aendelee kutusaidia kwa, anaweza kutusaidia hata manjanja, vitu vya kulalia kama vile godoro, vitu ni vingi tu, lakini ile anaweza kuweza kupata atusaidie, kwa sababu maisha ya site ya kambini si maisha mazuri.
Mpendwa mtazamaji wa TV popote ulimwenguni ulipo, ni kujuza kwamba wengi wasema kwamba macho ya paka haizeheki, na nikisema hivi inamaanisha kwamba AC Company inakushindikiza mahali popote ulipo, na kutokea tu hapa Kasenga saizi wamama waendelea kupata chakula, kupata vitenge na mambo kadha wa kadha, ikiwemo kabisa baba pia nimeona kwamba wamenufaika na hilo. Lakini punde kidogo tutamsogelea mama mwingine hapa. Jambo mama.
Jambo sana baba.
Labda watu watapenda wajue jina lako ni nani?
Mimi naitwa Asha Marguerite.
Hivi unapatikana wapi, kwa site gani?
Mimi napatikana kwa site pale Kavimvira.
Kavimvira. Mama, labda watu watahitaji kujua maisha yakoje hapo Kavimvira wakati leo uko hapa.
Ndio, niko hapa kwa ajili ya kupokea vitu tumetumiwa, tumeshukuru sana kabisa, wametusaidia, tumeshukuru kabisa.
Lakini maisha yakoje hapo Kavimvira?
Ndio, maisha ni hivyo hivyo tu. Ndio mama, tunashukuru sana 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 kabisa kwa kisi wametusaidia, na waendelee, wasiache kabisa, waendelee kabisa.
Ndio. Lakini ujumbe ni upi ambao unaweza kupatia labda kwa wale ambao wamegawa chakula hiki, vitenge hivi hapa Uvira?
Ujumbe ni nawapatia kwamba waendelee kabisa, wasiwache na waendelee, na siku nyingine tena warudishe, wasiwache kabisa.
Asante sana mama. Msogelee mzee mwingine hapa, labda atatuambia lile aiza hili kulingana na janga hili. Jambo mzee.
Jambo baba.
Labda watu watahitaji wajue wewe ni nani?
Mimi ni Chirundu Matinda.
Leo umepatikana hapa ku Institut ya Dini kwa nini?
Kwa ajili ya Chukua msaada ambao wadada zetu kutoka Australia watupatia.
Na kipi ambacho kimekupata ili upatikane hapa, baadhi ya watu ambao wanapatikana hapa?
Tumepatiwa na ajali wa Aveni Kabare, nyumba zimeenda, vitu vyote vimeenda na mtoni Mulongwe.
Leo labda niulize swali la usutwa, niseme hivyo, una jamaa watu wangapi?
Nina jamaa ya watoto 8 na bibi moja, watu 10.
Yaani watu 10. Na hivi unapatikana wapi?
Ninapatikana ku Fondation Bitakwira.
Okay. Hapo unanufaika na hii vitu. Je, msaada huu umeupokeaje?
Kweli ninashukuru kwa kuwa ninakuwa na wiki 2 siyapata hata kitu ya kula hivi. Ninashukuru, naona mimi napata dernier soupir kabisa.
Ujumbe ni upi?
Nina waombea wadada zetu, Mungu awabariki na waendelee kwa umoja ili waendelee kutukumbuka sisi wakakao zao tuliobaki huku ambao tuko katika shida na matatizo.
Asante sana mzee. Mtazamaji, ni kwamba labda ni msogelee mama huyu ambaye labda ana mtoto hapa. Jambo mama.
Jambo.
Leo tunaona kwamba una mtoto mzuri sana, labda unapatikana hapa saizi kwa nini?
Mie napatikana hapa juu kiapokea.
Kupokea chakula, manguo na kadhalika. Nimeona una vitenge na kadhalika. Vipi, unaishi wapi, kwa city gani?
Mie naishi kwa Cité Tanganyika.
Sasa kipi ambacho unaweza kuambia hawa ambao wamekupatia msaada huu?
Tunashukuru sana kwa msaada huu, jua tukukuwa nategemea tunaweza pata hivi. Mungu aongezeke kwa hivi litoka hivi, viongezeke vingine.
Okay, jina lako ni nani?
Esther.
Dada Esther, unaishi wapi kwa leo?
Mie naishi Kushapele.
Kushapele Call. Vipi sasa ujumbe ni upi ambao labda unaweza kuambia wale ambao wamepokea chakula hiki, mavazi haya hapa Uvira, kwa sababu kuna wengi ambao wanapewa chakula aidha vitu kuleta kwa anga na hawatafikisha. Ujumbe ni upi kupitia hawa viongozi wa hapa?
Mungu aliwasaidia, walifikisha bien na abariki tena.
Asante sana.
Naongeze
Mtoto anaishije leo?
Mtoto yuko tu bien, tunashukuru Mungu.
Lakini nimeona umepata chandarua, haukuwa na chandarua kwenye ulikuwa?
Ndio, sikukuwa nacho. Nashukuru Mungu juu napata hii chandarua.
Yaani hii mbwa sita mzuri na mtoto. Asante sana dada Isa. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji wa AC Company kwamba harakati za ugawanyaji wa vitu mbalimbali hapa ikiwemo vitenge kama unavyoona, sabuni, maharagwe, mchele na mambo mengine, chumvi. Msaada huu ni kujuzi kwamba umetoka hapo Australia kwa jiji ambalo linaitwa ni Queensland, hapo ambapo kabisa kiongozi wa Mama Kilo wote na ni kiongozi ambacho ni Mama Odete, Mama Kilo Angelique hapo Australia. Ni yeye ndiye kabisa ametia Mama Kilo wote pamoja ili wapate msaada kwa kunufaika kwa janga hili. Hapa tuna mama mwingine labda ambaye unamuona. Jambo mama. Mama jambo.
Jambo.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Amida Mchukiwa.
Mama Amida Mchukiwa, leo una vitu vingi vingi hapo, ni kwa nini umepata vitu hivyo?
Navipata kwa ajili ya mama yangu mwanaye nisaidia.
Okay, mama yako huyu anaitwa ni Odete Angelique hapo Australia ndiye ametoa msaada huu. Sasa umepokeaje msaada huu?
Nashukuru Mungu kwa kisa ananitumia na nisaidia.
Ndio. Sasa ujumbe ni upi ambao unaweza kupatia labda yeye pia mama Odete, ujumbe ni upi unaweza kumpatia? Aiza, shukrani.
Ujumbe kwa hiyo mimi namtumia ujumbe wangu, Mungu amubariki, aendelee na ile msaada.
Asante sana mama. Mama Kilo wametoa msaada huu ili wanufaishe wengine wa jiji la Uvira, na msaada huu umepitia kwa mkono wa Mama Kilo ambaye iko hapa, ni Mama Abilola Louise kama vile kiongozi wa kundi nzima la Mama Kilo hapa tarafani Uvira. Hapa tuna mama mwingine labda ambaye atajieleza punde kidogo. Jambo mama.
Jambo.
Mama, tunaona na mtoto mzuri sana. Anaitwa nani? Mama, huyu mtoto anaitwa nani?
Nani? Nyamana.
Nyamana. Alafu wewe mama yako anaitwa nani?
Mitwele.
Unaishi wapi kwa leo?
Kwa leo naishi Kasenga.
Kwa site gani?
Ni site gani? Derise.
Site ya Delise. Mama, tuambie leo na mtoto huyu labda maisha yakoje hapo kulingana na janga hili la mvua ambalo limewashambulia siku hiyo?
Kwanza hii masiku nakuwa kidogo, lakini shida nilipata mnene sana. Nilipata shida mnene sana hivi nilibakia na huyu mtoto mmoja. Nilikuwa na watoto bane hivi nabakia na watoto watatu, mtoto mmoja nilipoteza mtoto mwaimai.
Wakati wa mvua kali mtoto mmoja kafariki. Pole sana. Vipi leo uko hapa umepata chakula na kadhalika. Vipi maisha yakoje baada ya kupata hii chakula hapa? Unasema nini kwa wale ambao labda wamekupatia?
Nashukuru sana, Mungu amsaidie atongezee tu na ingine kwa siku ya leo, hata siku nyingine atongezee.
Ndio. Sasa kwa wale ambao labda ni mama Abilola ambaye labda amenufaika kupokea msaada huu na kuleta hapa, ujumbe ni upi wake kwake pia?
Uko sawa, huyu mama amsaidie tu na Mungu amsaidie siku iongezeke sana.
Asante mama.
Asante sana mpendo mtazamaji wa AC Company, nikwambie kwamba tunaendelea kuwa nawe na tutakupeleka hadi mwisho kabisa wa mgawanyaji huu, ambapo kabisa hapa tunapatikana Kasenga, nikujuze hivyo. Na nimekuambia kwamba kila wakati macho ya paka haizeeki bwana. AC Company tuko nawe mpaka mwisho.
Jambo.
Labda tutapenda tutaje jina lako nani?
Scholastique Suleiman.
Mama Scholastique. Unaishi kwenye kambi gani sasa?
Mimi naishi ku Fobi, Fondation Bitakwira.
Lakini mama, kwa nini uko hapo kwenye Fobi?
Niko hapa kwenye Fobi.
Ya, kwa nini ulipatikana hapo?
Ni sababu nilipata janga ya maji, yani nyumba yangu yote ilibomoka, nikatoka hivyo hivyo na njovi nikajikuta nakuwa Mfobi.
Ulikuwa naishi fasi gani?
Nilikuwa naishi Avenue Mulongwe namba 65.
Okay. Okay. Mama, leo hawa mama Kilo wa Australia ambao wanaishi hapo Queensland wamekupatia msaada huu, vipi umeupokea?
Huu msaada kabisa nashukuru sana, Mungu awabariki.
Ndio.
Mungu awabariki na waongezee miaka ya maisha kabisa, waendelee kuwa na upendo huu na siku moja tukutane mbinguni sisi sote. Upendo usiishie hapa chini, lakini upendo uendelee hata siku moja tukutane sisi wote mbinguni katika mbingu za Bwana.
Asante sana. Asante sana mama. Hapa kuna wamama wengine. Jambo mama.
Jambo,
Mama jambo, jina lako nani?
jina langu Kashinde Mbwata.
Huu msaada umeupokea na furaha gani?
Nafurahi sana, Mungu awabariki, bazidi kuwa napokezana vile, batukumbuke na basiachie tu hapa, baendelee tu kutukumbuka tu,
Lingine hombi ni lipi ambalo labda unaweza kutaka wakusaidie?
kunisaidia. Basi sisi tumebomolewa na manyumba, wataweza wakanisaidia hata basi banipatie hata kiendeza uza hata saki hata 10 ya sima, na mimi sasa najenga hata kashambreti na ikala hamu, itaweza kuwa furaha sana.
Asante mama. Bibi jambo.
Jambo.
Uko nafunga mzigo nini hapa?
Mchele, chumvi, sabuni, nguo, mseketera.
Ndi? Umepokea haya hivi vitu. Furaha gani ulipokelea nayo?
Napokea na furaha baba.
Ndio.
Mwenye anatuma avyo Mungu amubariki.
Ndi? Ambariki sana.
Ambariki sana.
Na maisha ili iko wae kwenye huko leo?
Tuko pale kwa Bitakwira tulikimbia mai.
Ndio. Ndio, maisha iko wae pale.
Tunaikala tu.
Hapa tuna mama mwingine labda ni muhanga, anapaswa ajieleze kidogo. Jambo mama.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Mi Clementina Nyasa.
Mama Clementine Nyasa. Nasikia lugha yako inakupeleka kabisa kujua kama unaweza kuwa uko Mbembe. Ni kweli?
Ko Mubembe.
Mbondo.
Nile Mbembe Mbondo.
Mto.
Mto.
Asante sana mpendwa mtazamaji, nikwambie kwamba ni mama Mbembe Clementine. Labda utatoa shukrani zako kwa lugha yako ya Kibembe ili watu wakujue.
Shukrani yangene ya manga. Twashukuru vitu biba moto etela o. Baendelee.
Ba mama Kilo.
Ba mama Kilo Mungu aba watelechi. Batutumine binge.
Sasa beno ekyo santre beni.
Inecho wakakungwe.
Sasa mama, maisha male vile hayo. Arondo.
Maisha vitu byose byalohewa.
Byose.
Byose
Vitu bya chingamana.
byachingamana kabisa. Mienda yose yalohewa.
Oke na bana banga.
Ine ni akina wana mtoba.
Nan lume. Ole njane.
Sikibona ile mjane.
Pole sana. Mpendwa mtazamaji, hapa tunaye mama mmoja ambaye ni mjamzito kama unavyomuona, amejaa kweli kweli. Labda atatuambia jina lake ni nani. Jambo mama.
Jambo baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Tulizo Mateso.
Mama Tulizo, leo umenufaika vitu mbalimbali. Furaha unayo ni ipi?
Ewa, najisikia raha sana kuona nitoka maji, sikuwa na kitu. Nimepata nguo, nimepata mchele, nimepata maharage, sabuni na chumvi. Nashukuru Mungu mwenye alitoa msaada wake, Mungu amjalie, amzidishie, azidi kutumbuka usiku na mchana.
Hivi uko ku centre gani mama?
Niko ku centre ya Hadija hapa ndio kwenye tumepokelea hivi vitu.
Uko hapa hapa. Sasa maisha yakoje hapa kabla hamjapata msaada huu? Maisha yalikuwaje?
Ewa, maisha ni magumu sana. Tunakula kwa mfadhili hivi hivi, akitusikilia huruma tuletee. Pamoja na hiyo tunashukuru Mungu, Mungu azidi kuwajalia wafadhili wako tuletea msaada.
Asante sana mama. Mpendwa mtazamaji wa AC Company popote ulimwenguni ulipo, ni kuambia kwamba tuko hapa kunako shule la Institut Adija Kasenga, ambapo kabisa ni ugawaji wa vitu mbalimbali ikiwemo chakula na mavazi inaendelea kutokana tu na msaada uliotoka hapo Australia, Queensland, kwa wamama Kilo wapatikanao hapo. Leo tuko hapa na ni mgao kabisa unaendelea hapa, lakini nikujuze kwamba hapa tuko na kiongozi, baadhi ya viongozi waliopokea msaada huu hapa Uvira na wale ambao wanaendelea kugawia chakula wale ambao ni waathirika wa janga la maji. Tuko naye hapa, labda tutamsikiliza ili akupatie mengi. Jambo dada.
Jambo sana.
Labda watu watahitaji wa kufahamu wewe ni nani kwanza.
Ninaitwa Malenga Julie.
Okay. Leo uko hapa kwa Wamama Kilo, unahusika na nini katika kundi hili la Wamama Kilo?
Mimi kwanza ninakuwa mwanamemba wa Mama Kilo.
Okay.
Wale wa mama wanakuwa kwa ni marafiki.
Okay.
Tulikuwa kwanza marafiki hapa mbele waende kule kwenye wako wote. Na ni vile tunawasiliana nao na ni vile tunafahamiana nao.
Asante. Labda niulize swali moja kama haitokuuzi sana. Janga gani ambalo mmelipitia, aidha matatizo gani ambayo mmelipitia ili mzigo huu ufike hapa kwenye mikono yenu kutoka hapo Australia?
Kweli hapa Uvira tulipata tatizo ya maji. Muto ya Kalimabenge ilijaa, na wakati ilijaa na Kalimabenge na Mulongwe pia Kavimvira na hata katika maeneo ya plene kule mito ilijaa mingi, lakini zaidi mto yenyewe ilifaa mafuka ya mingi sana ni mto ya Mulongwe, njo yenyewe iliua watu, manyumba zilienda na tulipata shida, watu wamoja walikufa, kuna jamaa zenyewe hazijulikane tena, kuna jamaa zenyewe zilibakia na mayatima, kuna jamaa zinabakia tu vile vile. Lakini kwa leo watu wote wanakaa katika masomo, katika nyumba za watu wengine wenye roho mzuri wenyewe waliopokea, na zingine jamaa vikundi mbalimbali, ni vile watu wanaishi huku kwa wale watu wenyewe walipata shida hiyo.
Kwa leo mumenufaika kupata watu wangapi ambao mmewagawia chakula na mavazi na menginevyo?
Kweli tunashukuru sana Mama Kilo wa Australia huko Queensland, paraporo ya wengine watu, lakini kwa msaada hapa tuligawa kabisa saa 3 menage.
Mpendwa mtazamaji wa AC Company, kwambie kwamba huyu ni baadhi ya viongozi wa timu nzima la Wamama Kilo hapa jijini Uvira, ambapo umesikia mengi zaidi kutoka kwake, lakini hatujamaliza hapo. Nikwambie kwamba wakati msaada umetoka kwa wahanga familia 103, ni wahanga wengi. Familia utakumbuka kwamba wamoja labda wana watoto 8, familia watu 10, watu 12, hususan sasa unajikuta kwamba wamegawa kwa familia 103. Elewa kwamba umoja ni nguvu, mpendwa mtazamaji, na isipokuwa nguvu ya hawa Mama Kilo kutoka hapo Queensland, labda wahanga wasingenufaika kwa msaada huu. Basi mama, tuko na wewe hapa kwenye ST ya Jija, tuambie ni vipi au vitu vipi ambavyo mmeviuza ili kuleta kwa wahanga hawa ambao wanapatikana hapa leo?
Kweli kwa wahanga kwa leo tumepana kukila menage, tumepana kilo 3 za mchele, tumepana kilo 3 za unga wa sembe, tumepana kilo 3 za maharagi, tumepana tije moja ya sabuni, tumepana na chandarua moja. Lakini pia na wale ile mamenaje kama vile nilisema, kwa wale walipata kitenge menage 28, na kuna kuwa pia kilo 1 ya chumvi.
Mpendwa mtazamaji, nikwambie kwamba huyu alikuwa ni kiongozi, baadhi ya viongozi ambao wanahusika hapa Uvira wa Mama Kilo. Ujumbe ni upi labda unaweza kuwapatia kwa wale ambao wametoa msaada huu kutoka hapo Queensland?
Kwa wale ambao walitoa msaada, vraiment tunawapigia mikono, tunawashukuru, lakini na ingine Mungu awasaidie wapate waendelee juu. Unaona huku shida iko mingi, mtu mwenye vitu vyote vilienda hautampatia tu siku moja na imalize shida. Kweli inakuwa sasa vile ni toni muosea, lakini ule mtu mwenye ko pale tunakuwa na bezo aendelee kuishi, aendelee kuishi, tuangalie namna gani ya kuwasaidia na pengine kufanya miradi mikubwa sana yenye kushinda hii yenyewe ilifanya kwa kusaidia hao waanga. Juu kuko hapa mayatima wenye hawajua watakuwa wataenda wapi, na ni SOS tunaomba kwao wale wa mama wa Queensland, wa Mama Kilo, watusaidie namna gani tutaendelea kufanya hii msaada, pia pia kwa wale wengine wenye wanatusikia nao tunafanya ile nani ya SOS kwa mtu yoyote wa moyo mwema apite akuye wakie kuangalia wandugu gisi wanaathirika huku.
Ni kuambie tu mpendo mtazamaji kwa kumalizia kwamba Queensland mtaelewa kwamba hapa Uvira na kuna watu ambao labda ni waaminifu, na Kwa sisi ambao tuko hapa, labda uaminifu umeanza kwa madogo na kwa makubwa pia itapatikana. Ni hapo tunafika mwisho kwa ugawaji wa chakula hii kwa siku ya leo, ambapo kabisa shukrani zetu za dhati kwanza kwa kundi nzima la AC Company, ambapo kabisa tumeungana nao ili kuletea taarifa hii aidha nakala hii. Pia shukrani kubwa kwa timu nzima ya Mama Kilo hapo Australia ikipitia kiongozi wao basi Mama Kilo Angelique hapo Australia. Pia sitobagua sana kukwambia kwamba huyu Mubembe wa Somire ambapo kabisa ambaye iko hapo Canada, pia tunatoa shukrani kwako Bwana Mubembe wa Somire, tunatoa shukrani sana. Pia shukrani kwake Water Muses hapo Australia. Pia shukrani pia kwa wadhamini wetu ambao labda ni huyu Sese Kasangala maeneo ya hapo Australia pia. Na shukrani kwake huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Lorenzo akipatikana hapo USA, Canada, maeneo ya hapo. Basi nikwambie kwamba mambo ni mazuri, na pia shukrani kwake kwa huyo ambaye anaitwa ni Dieudonné Biamungu akiwa maeneo ya South Africa. Ni kutakie tu wewe ambao ni mpendelevu wa AC Company TV popote ulipo ulimwenguni, na kutakia amani za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na wewe. Tuko pamoja nawe, asante kwa hilo.